Kijito cha maji ya uzima.
Haleluya. Neno la Mungu leo kutoka kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 4, Biblia inasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, ninyi mmewashinda kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Amen. Tukae. Neno la leo kutoka waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari ule wa 4, Biblia inasema nimewaandikia, okay. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye wa dunia. Hallelujah. Anayeongea haya maneno ni babu Yohana. Yohana ni mmoja kati ya wanafunzi wa Yesu ambao walipata neema ya kuishi kirefu sana. Kwa hiyo ni mbabu kabisa. Lakini anayeongea haya maneno ni nabii. Katika wanafunzi 12 wa Yesu, kuna mwanafunzi mmoja alikuwa nabii ambaye aliona future na akaiona. Unajua sifa ya nabii, anaona mambo ambayo yalitokea kabla ya kuzaliwa na anaona vitu miaka hata 1000 ijayo. Sasa Yohana alikuwa nabii ambaye Mungu alimuonyesha jinsi ambavyo shetani alitokea. Musa aliandika Torati ikiwemo kitabu cha Mwanzo. Musa anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hakusema Mungu ametoka wapi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu ametoka wapi? Musa hakusema kwenye kitabu cha Mwanzo. Anasema naye nyoka alikuwa mwerevu. Anasema tunaambiwa nyoka shetani, nyoka shetani. Musa anaongea nyoka shetani ametoka wapi? Hatuambiwi. Lakini kuna nabii mmoja anaitwa Yohana. Yohana alipelekwa kwenye ulimwengu wa roho, akaonyeshwa jinsi shetani alivyokuja. Yohana akasema hivi kwenye Ufunuo, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na jeshi lake wakapigana na yule joka mkuu, joka wa zamani aitwaye Ibilisi, naye akamshinda, mahali pake hapakuonekana tena kule, wakamtupa duniani. Akasema ole wake dunia, maana amekuja. Kwa hiyo Yohana katika nguvu yake ya unabii ameonyeshwa jinsi shetani alivyotokea, ya kwamba shetani alitokana na kiburi chake alichokianzisha kule mbinguni, na alikuwa anaitwa Lucifer. Anaonyesha wazi Yohana ya kwamba malaika wa sifa shetani akatupa duniani. Lakini Yohana alionyeshwa Mungu alitokeaje tokeaje. Kwenye Injili ya Yohana mlango wa kwanza anasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alitoka kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa yeye vitu vyote vilifanyika, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo mlimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Yaani Yohana anasema Yesu alikuwa neno hapo kabla, na Yesu alikuwa ni Mungu. Ukisoma mstari wa 12 kwenye Yohana 1 anasema huyo neno alikuja kwetu, huyo neno alifanyika mwana, naye akaja kwetu, tukauona utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Haleluya. Kwa hiyo neno alifanyika mwili. Neno alifanyikaje mwili? Kwa njia ya utabiri. Malaika akamtokea Mariamu akamwambia utazaa mwana. Amepanda mbegu ndani ya Mariamu. Amepandaje ile mbegu? Kwa kutamka neno. Haleluya. Huyu babu huyu sasa mzee Yohana, Mungu akamfunulia pia siku ya mwisho itakuwaje kuwaje. Akaandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Biblia inasema Yohana alipelekwa Patmo, alienda Patmo, kisiwa cha Patmo, lakini alienda kujificha kwa sababu alikuwa anatafuta wamuue. Alipokuwa kule mafichoni, Mbingu zikaanza kusema naye. Tafsiri nyingine, kuna saa unaweza ukapita mahali pagumu, Mungu akaamua kukupitisha pagumu ili apate faragha na wewe. Mungu anaweza kukuweka jangwani ili apate faragha na wewe hapo jangwani. Mungu anaweza kukuweka kwenye mapito ili akusemeshe mambo yake, akujenge, akuimarishe kwa ajili ya future na kwa ajili ya vizazi vitakavyokuja nyuma yako. Haleluya. Si kila adhabu ni adhabu ya kukuangamiza. Adhabu nyingine ni kwa ajili ya kuponya watoto wako na vizazi vijavyo. Na nabii ama mtume huyu Yohana, kwa sababu ya kuogopa kuuawa, alikimbilia Patmo. Yeye akifikiri anaenda kujificha, kumbe hapana, hapana. Mungu akitaka kuongea na mtu huwa anamtenga. Katikati ya makelele anakutoa, katikati ya sauti za uharibifu anakutoa, anakuweka faragha aseme na wewe. Sasa saa nyingine unaweza usitoke kwa hiari yako, unaweza usikubali kujitenga na watu kutafuta uso wa Mungu kwa hiari yako. Kwa mara nyingine analeta jambo gumu unalipitia mpaka wewe mwenyewe utajisikia kukaa tu mwenyewe mwenyewe. Mpaka wewe mwenyewe utajisikia, utaona bora kukaa mlimani kuliko kukaa katikati ya watu. Utaona bora kukaa porini kuliko kukaa katikati ya watu. Maana kuna namna haujisikii comfortable. Yaani haujisikii, kwa Kiingereza wanasema kukaa katikati ya watu sio comfort zone yako, sio eneo lako la furaha. Kwa hiyo eneo la kipekee yako linakuwa ndio eneo lako la furaha. Alafu unapokaa kwenye ile eneo la kipekee yako, ukifikiri unakaa kwa sababu ya stress, mbingu zinaanza kusema na wewe. Unaanza kujisikia kuomba, unaanza kupata mafunuo. Ukifuatilia yale mafunuo yanakuja kuwa msaada kwako na kwa watoto wako na kwa wajukuu zako. Haleluya. Yohana akaambiwa na Mungu siku za mwisho, mnasoma ule Ufunuo wa Yohana, kutakuwa na kilio na kusaga meno na nini na nini, mambo yote ya siku za mwisho. Sasa huyu Yohana sasa mwenye sifa hizi mbili, moja babu, tatu, oh no, mbili nabii. Ubabu unamsaidiaje? Mtu yote mzee amepitia mambo mengi, hata kama yalimshinda anaweza kukushauri kwa sababu anajua ni wapi alikosea akashindwa. Kwa mtu yoyote mwenye mvi, hata kama ni mlevi, hata kama hana ramani, kichwa kina kitu cha kukusaidia. Kwa ukitaka kumuoa, mtafute. Ukitaka kuolewa, tafuta mbibi, muulize, atakusaidia. Shosti yako hajawahi kuolewa, hajui challenge za kuolewa, atakuelekeza kitu ambacho hakijui. Bibi yako anajua. Okay. Kwa sifa ya Yohana ni hiyo moja, kwamba uzee wake amepitia mambo mengi ya kiroho na ya kimwili. Kwa hiyo anachokiongea ana uhakika nacho ni cha kumtoa mtu mahali. Kwa hiyo anasema hivi, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda. Mmewashinda akina nani? Mmewashinda akina nani? Manabii wa uongo. Manabii wa uongo. Rafiki zangu mnaobarikiwa, kadiri unavyoendelea kukua, unaendelea kupata changamoto za kwako binafsi, changamoto za kifamilia. Kadiri unavyopata changamoto, akili yako itakusukuma kutafuta suluhu. Kadiri unavyotafuta suluhu, hata ukiambiwa unywe mkojo utakunywa. Sina hakika kama umenielewa. Aha. Wakati wa taabu, chochote kinachoweza kurescue mtu anakunywa. Chochote kinachoweza ili mradi tunaona kinaweza kukutoa kwenye hii shida, tutakupa. Sasa kiroho pia kadhalika, ukiwa kwenye mapito ni rahisi kupelekeshwa na kutumikishwa na kufanyiwa kila namna ya ubaya na kukatishwa tamaa kabisa na maisha. Nani amekatisha tamaa? Mtumishi wa Mungu. Aidha ni mtumishi wa Mungu au ndo anajiita hivyo. Sasa in case kwamba unielewi, Yohana hiyo mlango ule wa 4 mstari wa kwanza anasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Babu Yohana anasema wapenzi. Huyu mzee Yohana ukisoma nyaraka zake nyingi Inaonekana ni baba alikuwa ana upendo mwingi. Kwa sehemu nyingi utasema atasema wapenzi, wapenzi, wapenzi. Maana yake anashauri katika upendo wa hali ya juu. Sitamani mpotee watoto wangu, sitamani mpotee wajukuu zangu, sitamani mpotee. Kwa hiyo wapenzi wangu, rafiki zangu, kuna nyakati zinakuja hapo mbele ambazo ni sasa. Watatokea manabii wengi wa uongo, wataidanganya dunia. Kitakachokuokoa usiingie tu, jaribu. Zijaribuni kila roho. Ameshukiwa na roho, Mungu anasema roho ananiambia jaribu kutest kabla hujaingia kwenye 18 zake. Jaribu kupima, anasema pima kila roho, pima kila ushauri, pima kila mahubiri, pima kila unabii, pima kila ibada, pima kila kanisa, pima kabla hujaingia kuoga, pima urefu wa kinywa wa kina cha maji, ujiridhishe ya kwamba unaweza kuingia kwenye hicho kina na ukatoka. Anayeongea ni mtu ambaye ameona mengi na sio anayoyaona kwa macho tu. Ameonyeshwa mpaka miaka na miaka ijayo, na ameonyeshwa miaka na miaka iliyopita. Kwa hiyo anaongea kwa uhakika ya kwamba watu wasipokuwa makini watadanganywa. Kwa hiyo anasema cha kusaidia, pima kwanza, jaribu kwanza. Haleluya. Anasema katika hili mstari ule wa pili, katika hili mwajua ya kwamba Roho wa Mungu, kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Acha tuende kwa yule mstari wetu. Kwa hiyo anasema hivi, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu. Sifa ya kwanza ambayo uko nayo, umetokana na Mungu. Haleluya. Ule mlango wa 5 mstari wa 4 unasema hivi. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 5 mstari wa 4 unasema hivi, kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yenu. Haleluya. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, kwa kuwa kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya kumwezesha mtu kushinda ni kuzaliwa na Mungu, kwa kwamba wewe chimbuko lako ni Mungu. Tangu tulipoanza kuhubiri, nilipokuwa pale Ngare, Roho Mungu alinifunulia kwa habari ya ile neno linasema ya kwamba na itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Nikiwa nachimba kwa undani nini maana ya kulitia jina la Bwana, nikagundua ya kwamba kulitia jina la Bwana sio kusema Yesu. Nikagundua ya kwamba kulitia jina la Bwana ni kuitwa, kwenye Kiingereza alisema be surnamed, yani kuitwa kwa jina la Kristo kama baba yako. Kama unaitwa Joy, uitwe Joyce Kristo, John Kristo, maanake yeye ni baba yako. Ina maana huwezi kuitwa kwa jina la baba isipokuwa una DNA za huyo baba. DNA vinasaba, maana yake una karakta, una sifa, una tabia kama za huyo baba. Kwa hiyo ukiitwa kwa jina lake huyo, ukiitwa kwa jina lake hiyo, umetokana na huyo. Kwa kuwa umetokana na huyo, sasa hiyo sababu ya kutokana na huyo, ya kuzaliwa na huyo, umezaliwa naye wapi? Pale kwenye ubatizo. Utu wa kale unakufa, unazaliwa utu upya katika Yesu Kristo. Paulo akasema ya kwamba hamjui ya kwamba sisi tuliobatizwa tulikufa katika mauti yake na kufufuka katika ufufuo wake. Kwa hiyo kila aliyebatizwa na anayetembea katika hiyo imani ameushinda ulimwengu. Ni nini kinampa kushinda? Kwa sababu ya sifa alizonazo baba yake. Haleluya. Haleluya. Na tukiwa pale Lemosho nilikuwa nafundisha kwa habari ya jina la Yesu. Tukasema hivi, issue sio kusema kwa jina la Yesu, kwa sababu neno jina kutoka kwenye Kigiriki ni anoma. Anoma tafsiri yake ni character, yani sifa, ufanane naye, ili ukitaja jina la Yesu kitakachotenda kazi ni sifa, kwamba una sifa za huyo Yesu. Haleluya. Kwa unashinda moja, kwa sababu wewe ni wa Mungu. Tukishawabariki hapa, Ninyi tangu mlipobatizwa, ninyi ni watoto wa Kristo, wapendwa wa sharika. Kila aliyeokoka na kuingia katika agano hili la kumtegemea, kumtumainia na kumtumikia Mungu kwa moyo wote na kwa uaminifu, huyo tayari ameingizwa kuwa mwana. Biblia inasema na itakuwa ukikiri Yesu kwa kinywa, aaminie na kubatizwa ataokoka. Unaelewa sema kwamba wote waliompokea walifanyika kuwa wana, wana, wana. Unaelewa hilo neno unalifahamu wapendwa? Wote waliompokea walifanyika kuwa wana. Aliwafanya kuwa wana wa Mungu. Kwa ukimpokea Yesu, yeye ni baba yako. Mungu ni baba yako. Kwa hiyo anasema ninyi watoto mmeshinda kwa sababu yeye aliye ndani, kwa sababu mnatokana na Mungu. Na pale kwenye mlango wa 5, kila kilichozaliwa, Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kinazaliwaje na Mungu? Amin, amin nawaambia, msipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Nikodemo alisema niingieje tena afu nizaliwe tena? Akaambiwa haina sababu ya kuingia tena na kuzaliwa tena. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Hallelujah. Sijui kama mnaelewa. Kama mnaelewa nipungie mkono. Msijali, sitoi mtu nje bwana, kwa tupeane ushirikiano. Mpungie mkono kama una amani. Hallelujah. Kwa sababu ya kwanza ni kutokana na Mungu. Sababu ya pili ya kuwapa ushindi wa Kristo na wa vijana wetu ambao tunawabariki, anasema hivi, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Yaani kabla hujaweka imani yako yote kwa mtumishi au kwa mtu yoyote, weka imani yako kwa aliye ndani yako. Kuna aliye ndani yako, yeye ni mkuu kuliko aliye nje. Hallelujah. Kristo yuko ndani yako. Yuko ndani yako kwa njia gani? Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 14, Biblia inasema hivi: nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mnamjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Hallelujah. Sikiza vizuri. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yenu. Kwa nini neno linakaa kwa wingi ndani yenu kuliko baba, kuliko mama, kuliko yule, kuliko? Kwa sababu hamjawa na mambo mengi ya kuwafanya mshindwe kushika neno. Kwa hiyo mna mambo machache, hamjawa na mambo mengi. Hauwazi watoto watakula nini jioni, hauwazi sijui shamba, hauwazi sijui mwanaume gani huko, sijui mwanamke gani huko. Kwa kuwa kichwa chako kina mambo machache, neno la Mungu likiingia linapata nafasi, linakaa. Na hilo neno la Mungu ndilo linaumba nguvu ya Roho, na hiyo nguvu ya Roho ndio ambayo inakupa kushinda. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo neno linakaa ndani yenu. Kwa hiyo utamshinda shetani kulingana na kiwango cha neno ulilonalo. Kwa hiyo anaposema aliye ndani yenu ni mkuu kuliko wa dunia, anamaanisha ya kwamba kiwango cha neno kilichoko ndani yako ni kikubwa, kiwango ambacho kinaruhusu wewe kumshinda shetani. Kwa hiyo inabidi uwe na kiwango cha neno. Neno ni nini? Neno ni Kristo mwenyewe. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alitoka kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo neno kutoka kwenye Biblia ya Kigiriki ni numa. Yeah, ma. Tafsiri ya numa spirit. Spirit kwa maana ya roho. Lakini kuna tafsiri nyingine pale anasema ni wind. Sasa pale kwenye Yohana 6 mstari wa 63 anasema hivi. Yohana 6:63 anasema hivi. Anasema. Roho ndiye atia uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Hallelujah. Sasa maneno ni roho, ina maana Kristo alisema hivi, ninakwenda lakini siwaachi yatima, nitarudi. Nitarudi upesi, siwaachi yatima. Alipopaa kwenda mbinguni, wakaingiwa na hofu na mashaka, wakafadhaika, wakajifungia mahali, Walipojifungia mahali, wana huzuni, wanaomba. Yesu akarudi. Lakini awamu hii hakurudi tena katika mwili, alirudi katika roho.
Wakajazwa nguvu, wakaanza kunena kwa lugha mpya, wakatoka kwenda kuhubiri. Watu walipowaona wakasema, hapana, huu ujasiri sio wa kawaida. Hawa watu hakika wako na yule Yesu. Yesu haonekani katika mwili, lakini watu wakiwaangalia wanasema Yesu yupo pamoja na wao. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Yesu awamu hii hakuwa nao katika mwili, lakini alikuwa ndani yao. Tusimame. Na katika watu ambao waliwahi kubeba mtoto mara mbili ni Mariamu. Alimbeba akamzaa, alipopaa akarudi tena akambeba akaanza kunena kwa roho. Haleluya. Simama. Nyosha mikono yako juu, sema asante Bwana Yesu kwa mafunuo haya. Roho Mtakatifu, kwa neema yako niongoze, niyaweke moyoni, yawe msaada kwangu wa kunivusha nitakapofika mahali akili zangu zimekwama, katika jina la Yesu. Amen. Pigie Mungu makofi ukikaa.
EngareNairobi, Engare, kijito cha maji ya uzima.